Dr. Saidi alimaarufu Msitu Mnene, tiba asili na tiba mbadala. Katika mwendelezo wangu wa ziara ya kutembelea wateja wangu waliotumia dawa, leo hii nimefika kwenye eneo la Imalaupina ambalo liko sehemu ya kijiji cha Wela katika kata ya Igusule kwenye wilaya yetu hii ya Nzega katika mkoa wa Tabora. Nimekuja hii ziara kwa ajili ya kumtembelea mgonjwa wangu aliyetumia dawa zangu, lakini kupitia kwa mtu ambaye aliyenitafuta mimi kupitia simu nikiwa mkoani Kigoma. Lakini huyu aliyenipigia simu anaitwa Singu Masali. Singu Masali ndo alikuwa na mgonjwa anayeitwa Njige Maliloto. Sasa kwa bahati nzuri, kwa kuwa nimefika hiki kijiji cha Imalaupina, katika kuwatembelea nimekutana tayari moja kwa moja na Singu Masali. Singu Masali, habari za Imalaupina?
Nzuri sana mheshimiwa.
Ndiyo.
Nashukuru sana, dawa yako hii imesaidia mgonjwa wangu. Alikuwa na hali mbaya, lakini kwa sasa hivi anafanya kazi nzuri na kukimbiza baskeli.
Ndiyo.
Nashukuru sana kwa dawa hii uliyotusaidia.
Tatizo lake lililokuwa linamsumbua ni nini?
Tatizo lake lilikuwa linamsumbua kama kushindwa kukojoa, akaenda akawekewa mpira.
Ndiyo.
Alipoanza kuitumia ile dawa, mpira tukautoa.
Ndiyo.
Na akaendelea vizuri tu na mpaka sasa hivi hali nzuri.
Alikuwa na tatizo la tezi dume.
Alikuwa na tatizo la tezi dume.
Sawa kabisa. Sasa kwa kuwa nimefika ziara kwenye huu mji na kwa bahati nzuri mzee Njige Maliloto, mgonjwa mwenyewe ambaye alikuwa akawekewa mpira, ninaye hapa. Mzee Njige, habari za Imalaupina?
Jilīnsoga sana.
Zilīnsoga.
Nalītogwa. Ūkwīnga aha natūlile mpira, nakabona gīkī naluha.
Ndiyo.
Mpaka shikwine.
Ndiyo.
Nūyūzwa magaji. Ehe.
Ndiyo.
Gabūbimbe galiho ga myaka 2.
Ndiyo.
Nabimbile.
Ndiyo.
Nandya kūtūmīla īdawa.
Ndiyo.
Aha nīmala īdozi īmo nandya kūsubala īdamu.
Ndiyo.
Kūsubala damu, oleka kūsubala damu.
Ndiyo.
Mpaka haha nakamala īdozi nalī ngima.
Ūlī mhola Hali kwisha.
Nalī mhola sana. Nalīyomba gīkī obeja Saidi kwiza kūnitembelea. Natogwa.
Mayo.
Mungu akujiwe.
Ndiyo.
Nūbebe ukujiwe.
Sawa. Mayo ng'wana Kazyoba.
Baba.
Bebe ūlī nkelya ling'wa Njige ūyū. Baba. Hebu niwīlage kweli, mono mzee Njige kweli ndi wasata na?
Wasata.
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 Lakini aho watumila ūgota ūpīla.
Alīpoja.
Lwajumula wabile safi.
Lwabile safi.
Ndiyo. Mayo nene lugendo lwane lwalī nizaga nakegele namugishe nawone mbe wakapila.
Sawa, akapila.
Sawa. Basi mbe wakapila, nashukuru. Ndugu watazamaji wa nchi yetu hii ya Tanzania pamoja na ng'ambo ya nchi, msishangae kuona naongea Kimila, kuongea Kisukuma, ni kwa ajili ya kuweza kuthibitisha uponaji wa huyu mzee Njige. Kweli alishapona na ameimarika moja kwa moja, tezi dume halimsumbui tena. Mimi nataka niwathibitishie ndugu wa Tanzania na ng'ambo ya nchi, dawa za kutibu tezi dume zipo. Hizi dawa zilikuwa zikitumika tangia kwenye utawala wa machifu katika mkoa wetu huu wa Tabora na mpaka sasa hivi zinaendelea. Kwa hiyo, kwa mtu yoyote anayehitaji, natoa wito asiendelee kuhangaika na tatizo hili, anaweza akaendelea kuteseka wakati ufumbuzi upo. Awasiliane na mimi Dr. Saidi kupitia mawasiliano namba 0715831389. Nairudia, 0715831389. Namba nyingine 0754648598. Nairudia tena, 0754648598. Mzee Njige.
Ehe.
Nene naniza ukuona.
Obeja sana.
Sawa guku, nashukuru sana.
Dr. Saidi.
Dr. Saidi.
Usimize mhola.
Haya, nahene.
Mungu akuje.
Kene kwa baba.
Mamzi wangu. Utembeze.
Haya, asante.
Tunashukuru sana.
Mimi niwaache jamani.
Haya.
Mama yangu. Haya, kwa heri sana. Haya, asante. Mradi nimewaona ndugu zangu.